Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameongeza masaa mengine 24 ili kuendeleza zoezi la uokoaji linaloendelea huko Kariakoo, sehemu ambayo mnamo Novemba 16, 2024 kulitokea ajali ya kuporomoka kwa ghorofa ambayo imesababisha vifo vya watu 16 na majeruhi mbalimbali wakiwemo. Sasa Rais Samia Suluhu Hassan anatambua kwamba zoezi la uokoaji huwa mara nyingi kidunia huwa linafanyika kwa masaa 72, lakini yeye ana imani kwamba mkono wa Mungu utakuwa unafanya kazi pale Kariakoo, hivyo kuna watu wengine pengine wakawa wapo hai, hivyo zoezi la uokoaji liendelee kabla ya kuanza kutumia mashine mbalimbali nzito kwa ajili ya kuondoa kifusi pale chini. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Rais Samia Suluhu Hassan ameandika: "Nimezungumza kwa kirefu na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa mbunge kuhusiana na taarifa na maendeleo ya zoezi la uokoaji katika jengo lililoporomoka eneo la Kariakoo. Nimemwelekeza kuwa ninatambua utaratibu wa uokoaji katika majanga kidunia una muda maalum wa saa 72 mpaka unapositishwa. Licha ya utaratibu huo, binafsi nina matumaini kuwa Mwenyezi Mungu huweka mkono wake katika changamoto za aina hii, na hivyo basi nimemwelekeza kuongeza saa 24 zaidi kwenye zoezi hili ili kuendelea kuwapambania ndugu zetu ambao tunaamini bado wapo hai. Baada ya saa 24 hizo kumalizika, tufanye tena tathmini ya kina kabla ya maamuzi yoyote juu ya mwelekeo wa zoezi hilo. Maisha na uhai wa kila binadamu ni zawadi ya kipekee toka kwa Mwenyezi Mungu, na kama taifa, uhai na maisha ya Mtanzania yeyote ni lazima kupiganiwa kwa hali na nguvu zote. Tuendelee kuwaombea ndugu zetu ambao bado wamekwama kwenye ajali hii. Tuviombee pia vikosi vyetu na wananchi wote wanaoshiriki zoezi la uokoaji. Na uona na kuutambua mchango wako. Ninawathamini sana na watakia moyo na kuwapa nguvu kuendelea na kazi hii muhimu. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na kutufanikisha. Amina." So huo ndio ujumbe wa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, juu ya kile ambacho kinaendelea pale Kariakoo kwenye zoezi la uokoaji wa watu ambao wamekwama kwenye kifusi pale baada ya jengo kuporomoka Novemba 16, 2024.